Bwana mtazamaji, hii ni Magomeni, Dar es Salaam. Kiacha kuzungumza yote, hili ni soko la kimataifa la Magomeni ambako kuna huduma nyingi za nyumbani unazipata hapa kwa mahitaji yako, lakini pia kwa wewe mpenzi wa soka, mpenzi wa boli, hapa kuna kijiwe kikubwa mno cha kahawa na kinang'arishwa na TV nzuri ambako wadau hapa wanapata nafasi ya kutazama michezo mbalimbali ya Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na timu ya taifa na Kombe la Mapinduzi linaloendelea kule visiwani Zanzibar. Lakini aliye mbele yangu ni mwamba kabisa ambaye nimetoka kuangalia naye mechi ya Yanga dhidi ya TP Mazembe. TP Mazembe ameraruriwa goli 3-1, lakini huyu aliye mbele anakwenda kutuambia ni kile ambacho kimetokea leo. Kwanza tujalie jina lako, lakini pili tujalie kwenye hichi kijiwe hapa wewe ni nani na namna inayofuata, alafu tatu na mwisho nataka uniambie wewe ni shabiki wa timu gani, lakini je, matokeo ya leo umeridhika nayo? Karibu sana.
Naam. Kwanza mtangazaji bwana, kushukuru bwana. Mimi naitwa Said Sefu Kapomo, ila wale wenye pumzi fupi wananiita Side Boy. Mimi ni mhudumu wa kijiwe cha hichi cha kahawa soko la Magomeni. Ndio kijiwe kipo sokoni hapa. Ndio kijiwe mama.
Sawa sawa.
Ukisikia kijiwe cha kahawa ni hapa kwa Side Boy.
Au sio?
Ni mimi ndo mhudumu wa kijiwe na mimi ndo mwenyekiti kabisa. Alafu mshabiki wa Yanga.
Ah, wewe shabiki wa klabu ya Yanga eh?
Yes.
Furaha yako ikoje baada ya kuona matokeo ya klabu yako Yanga nashinda 3-1 hapa?
Matokeo bwana, kwa mimi nimepokea vizuri. Nilijua tena nitawakanda kwa sababu mimi najirudia. Yaani historia imejirudia. Msimu 2023 tuliwakanda 3-1. Na leo tena tumewakanda 3-1. Ndio Young Africans. Ukiingia kwenye mtego lazima mtu akukande vizuri namna hiyo.
Kuna shabiki wa klabu ya Simba nimeongea naye hapa ananiambia kwamba nyinyi mmefunga wafu. TP Mazembe imeshajifia miaka mingi.
Naam.
TP Mazembe amefungiwa na kafu kusajili. Hata golikipa Leda leo ni msajili wa ndani. Mshabiki wa klabu ya Simba alikuwa anazungumza kwamba mmefunga timu dhaifu sana. Wewe unakubaliana maneno yake?
Huyo bwana sio mwana soka.
Ehe.
Yanga ni timu kubwa kwa Tanzania mpaka nje ya Tanzania.
Sawa.
Yanga ndio timu ambayo kila mtu anayetokea mbele yake huwa anashughulikiwa vizuri sana. Kama anasema wale ni wabovu, anasema watu tunafunga bovu, sio kweli. Tumepiga 5, tumefunga mara 4 mfululizo, mbona hajioni?
We jo, huyu hapa.
Kama mbovu.
Huyu ndo aliyesema kama sogea hapa.
Huyo sio mwana soka. Kama mbovu.
Nishapata sema kujajia, sogea hapa kuna kesi yako ujibu. Sasa bwana huyu ndo aliyeniambia kwamba nyinyi mmefunga wafu.
Sasa huyu namjua. Yaani katika mashabiki wa Simba shati bwana shati. Ni rafiki yangu kweli.
Ah, shati, eh?
Lakini shati. Ukisema kwamba tumemfunga mbovu kabisa yule bwana huyu hajui. Namsamee tu kwa sababu ni brother yangu, lakini soka na yeye ni vitu viwili tofauti.
Hajui.
Huyu ana fani yake nyingine.
Fani gani?
Ukisema anaposema kwamba tumefunga bovu anakosea.
Tena timu imekufa, Mazembe imekufa.
Ni timu ambayo naionea duniani kuliko timu yoyote duniani. Ya mabwana.
Taratibu, taratibu. Mafia Boxing anasema Simba ndo timu dhaifu zaidi kwa Yanga. Umemsikia hapa, sio kuchonganishi. Alafu ulisema Mazembe ni dhaifu zaidi iliyopigwa pale. Unasema nini kwa mdogo wako? Kweli?
Kuongea haki yake kwa sababu ukila chakula cha mbwa una mbio. Yaani kwamba huyu bwana cha kwanza kabisa akumbuke hizo tano zilizopiga mimi zilizongelea yeye. Nimeshamtia 6. Nikamtia 5 bila. Huyu huyu nikamtia 4-1. Huyu huyu. Hapo ndio unifunga goli 5 akaweka mabango juu. Sasa huyu kamfunga mlemavu leo.
Unasikia maneno kwamba bwana
Namsikia, ndio maana nikamwambia huyu jamaa hajui. Labda kazaliwa juzi.
Hajui, eh?
Sisi tupo da kitambo. Na pia tunajua kama unafuatilia soka mai wangu. Nitaka nimetoka safari, nitaka vitano napiga, kimoja napiga hivyo. Sasa nakwambia ndo. Mpira hajui.
Hajui mpira.
Anaposema nimefunga 5 kweli ni 4. Nakubali. Lakini akumbuke aulize wazee wake au mababu zake bana, Yanga vipi? Anatoka na ngapi? Kisha kumpiga 9 bila.
Allah Akbar.
Acha nikimbia mara tatu uwanjani.
Allah Akbar.
Acha ngoa viti mara tatu. Sasa watu wa mpira hapo.
Allah Akbar.
Sisi ni watu wa soka.
Bwana mara tatu umeng'oa viti mzee wangu. Na juzi ya 4.
Nakimbia uwanjani, Nimpiga 3. Mpira kaweka kwa pani. Aulize wazee wake, aulize wazee wake. Huyu hajui mpira. Historia ya Simba haijui.
Haijui.
Atuulize sisi.
Aulize nyinyi.
Kila mwana Yanga alipo.
Bwana Bwana jamaa anasema Yanga ndio timu iliyofunga Simba mara nyingi zaidi kutoka Mungu ameumba dunia.
Anajua historia ya Yanga. Kibonde.
Kweli sio kweli?
Hakuna timu naionea kama Simba duniani.
Ukweli kupinga siwezi sababu historia ninayo. Kweli.
Anajua.
Historia unayo Kwa hiyo nyinyi ni mai wao.
Anafunga mara nyingi. Lakini mimi naongoza
Yaani nyinyi ni mchepuko wao jamaa.
Sawa, historia inakuja hivi.
Kwa hiyo Simba ni mchepuko wa Yanga.
Anachukulia pointi 3 mara nyingi.
Simba ni nyumba ndogo ya Yanga, si ndio?
Sio kweli.
Si ndio huyo hapa anasema.
Kwa sababu
Na bahati mbaya.
Bahati nzuri.
Na bahati mbaya.
Bahati mbaya.
Kwa upande wake, mimi bahati nzuri kwangu. Mke wangu hata kwa mtata mtata namweka wapi? Kisha mwa bahati mbaya nimefunga. Hatuachani mpaka hapa. Hata kinikimbia. Juzi nimemkana. Anataka kunikimbia, wewe unataka nihamie ligi? Nicheze Rwanda, nikwambia wewe nenda, hata ukienda motoni mimi nakufuata. Basi wangu.
Akimbia MC hapo KMC nikampata pale. Sasa juzi atangaza utakoma watu kenda motoni. Mimi na wewe tu.
Kwa hiyo wakienda Azam mnawafuata.
Atengue ndoa.
Sasa leo kafunga maiti wewe.
Sasa muulize swali.
Muulize wewe.
Kati ya mimi na yeye nani aliyekimbia?
Wapi?
Uwanja wa Chamazi.
Mimi nimfuata mke wangu.
Kasema
kapata kamera, yeye umeoga kamera, ile shuti la nini?
Kasema kapata kitoweo KMC.
Sio kweli.
Sio kweli.
Yaani huyu mpira makando kando. Kwa kuna kamera zinamuona. Kamera zinamletea umbea. Mpira makando kando bwana, njoo shika hii. Shika hii. Fanya hivyo basi hata penalti angalau.
Sijakimbia, nimemfuata mke wangu.
Umemfuata mwenzio.
Kutoka KMC kimbia hata Morogoro.
Mnaye.
Ni naye.
Kumbe bwana hicho.
Labda ombe talaka kama
Haya, utaomba talaka msimu gani?
Nilisha hapa. Msimu huu hapa. Kijili ndo kanifunga, nimejifunga na Kijili. Nimejifunga na Kijili.
Maana Kijili
nilipanga hata unifunga msimu huu mpaka unaokwisha. Ila Kijili kanifunga.
Kijili na magoli mangapi?
Kijili.
Ndio amewafungisha.
Beki wangu.
Kijili mchezaji wa
Ndio alionifunga.
Klabu ya Simba
hajui ana magoli mangapi?
Mimi nilifunga beki wangu Ila yeye kunifunga sasa
Wafungaji wa Simba yeye ana magoli mangapi?
Kijili ana goli moja kajifunga mwenyewe tu.
Ndio hilo.
Kwa hiyo nyinyi mnataka kuniambia kwamba msimu huu hawa watoboi.
Hawatoboi.
Mheshimiwa.
Naam kaka.
Nikutaka kujua kama hajui mpira huyu bwana mkubwa. Anasema Kijili kajifunga. Baada ya mechi tukapiga goli moja ngeni, mfungaji wa goli ni Maxi.
Bwana kumbe sio Kijili bwana.
mtoto wa Kindu DRC Congo. Na kama anaamini wazee wake wanajua mpira.
Kijili bwana. Uliza wazee wako.
Wazee wa Simba waliandamana.
Wakafanya press.
Refari amewaumiza ndio wa mechi. Amechukua hela kabla ya mechi. Hata mtu anajua mpira huyu.
Sasa goli pale linaingia.
Hamna mtu wa soka.
Goli pale linaingia, pale anaandika Yanga 1 Simba 0. Mfungaji unajua ameandika Kijili.
Sasa wewe huyu bwana
namsomea
kesi hapa alisema pale kwamba nyinyi hamtoboi makundi. Pointi zenu ndio hizi hizi nne mlizomaliza, mkipata nyongeza itakuwa pointi 5, mtaondoka kwenye ile kundi. Nipe niambie
renki inavurugika.
Bwana mkubwa umeuliza swali zuri sana. Na mimi nilikuwa nasubiri swali niulize.
Tayari nimekuuliza. Rebecca.
What and see the boy.
Aye.
Nasemaje? Hao watusubiri. Kwanza hatupo kwenye mashindano yanayofanana. Hao wapo shirikisho.
Sawa sawa.
Wanacheza watu, yani maana wanatusingiza sisi. Sisi ndio tunacheza Champions League.
Sawa sawa.
Klabu bingwa, ni ligi ya mabingwa wa Afrika. Huyo hayumo. Kwanza kae pembeni. Kwa akae na watoto tu apige piga chakula mimi nile. Hilo ndio shughuli. Hawa kazi imeanza. Ni mkanda huyu. Namfuata Al Hilal, namuweka. Haijalishi mechi ya leo watatokaje na MC Alger. Watajuana wenyewe, wafungane watoke sare. Mimi hainihusu. Namsubiri hao wawili na wakanda wote. Nachukua tatu tatu zinakuwa 10 nimekwenda. Na nifika robo safari hii. Labda wanitetee na Mamelodi wanidhulumu. Kama sio kutumia kwenda finali.
Bwana, kwa hesabu zilizopigwa za karatasi Yanga hao robo finali. Wana pointi zao 4 6 kwa wale mabwana na hizi 4 10. Anakwenda akiwa nafasi ya pili kibabe.
Kwa hiyo unavyoonekana wewe ni mgeni na Yanga. Sawa, Yanga ndio alituambia nafasi ya tatu Afrika. Nafasi ya tatu Afrika. Leo nakwambia wanashinda 3-3.
Nafasi tatu katika nini?
Ni hivi.
Ni hivi.
Ngoja.
Ngoja.
Sawa. Hawa hawatoboi.
Hawa Hawa
hawatoboi. wamempiga huyu mgonjwa. Sawa? Wamempiga mgonjwa wa malaria kwa watapika. Wamemuua. Sawa? Sasa wanakwenda kwa mgonjwa wa kichaa. Al Hilal. Mgonjwa Al Hilal.
wa kichaa.
Hawajawahi kumfunga. Kama amewahi mwambie muulize lini.
Al Hilal anapokutana na Yanga, raundi ya pili. Ni kama vile unaposikia mbuzi kafia kwa muuza supu. Yanga alipofikia hapa shughuli imekwisha.
Hakuna mswali mtume sasa.
Hakuna hapa, hakuna msamaha hamna. Na wataalamu wanasema alikisasu haki. Yanga kuna kitu anakizingatia kutoka kwa hao waliotangulia. Yaani kulipa kisasi ni haki.
Okay, sasa la mwisho kabisa niwache mkawai familia jioni. Kesho mnyama yuko Tunisia. Lako la kusema ni lipi?
Mimi mnyama bwana.
Sema baba. Sema baba, baba yuko uwanjani. Sema baba.
Ngoja basi.
Jeuri.
Bwana.
Hawa Simba hapo Tunisia. Hawa wameshafeli.
Sema baba yuko Tunisia. Mbona ni Kiswahili?
Bwana. Hawa wamefeli. Yaani sasa mtu sokoni umempa hela, hela kachezea kamari imeisha. Sasa hawa wamekwama. Pointi walizopata hapo za kubebwa zimeisha. Hebu jiulize kitu kimoja.
Sawa.
Timu gani duniani inashinda Afrika ng'oa vitu?
Amekataa, aliniambia wao hawajang'oa viti.
Dunia imeona.
Wameonewa.
Dunia imeona, ndio maana waziri wa mambo ya ndani akamwambia jamani, naomba mtengeneze uwanja. Uwanja serikali inagharamia hela nyingi kutengeneza uwanja. Ama bwana kwa sababu ndio wanakuja wanatuharibia miundombinu tunatengeneza uwanja. Waje AFCON. Tumewasamehe. Sisi ndio wananchi. Sasa nasemaje? Ama bwana kesho hawatoboi.
Hawatoboi kesho.
Pale hatoboi. Ana kulipa kisu.
Unatoa kisu? Unatoa kisu
bwana. Hawa tata. Sisi wanipiga bwana.
Labda iko hivi.
Bwana kesho mtoboi. Maneno ya bosi amezungumza hapo.
Kwanza mashindano chezeni ya kwangu mimi.
Mashindano anacheza huyu Ya kwako wewe.
ya kwangu mimi. Eh.
Sasa mbona uko huku?
Kwa mechi nne hizi alizocheza yeye. Mimi leo niko na pointi 12 au pointi 9. Sawa?
Hapo ndio.
Tulia basi, mimi nakunyoa wewe tulia.
Robo,
Nitakuchana na kiwembe na kunyoa tulia. Unaona?
Eh.
Sisi mwaka robo ndio moto tunakwenda mpaka robo. Kwa pointi 12 mpaka pointi 11.
Mashindano ya robo.
Sawa.
Mashindano
Sasa leo tuko shirikisho tuna pointi 6. Mashindano yake tuko sisi tuna pointi 6.
Bwana, kwa kumaliza mheshimiwa. Kwa kumaliza tunatumia muda kama cherehani bwana. Mtaalamu. Eh bwana, semaje?
Tulia basi.
Tulia basi bwana mkubwa. Ngoja basi tumalize.
Kwa kumaliza, kwa kumaliza.
Kwa sababu
Sawa sawa, kwa kumaliza.
Bwana. Kama kesho anashinda. Kama kesho anashinda. Chai Jumatatu kesho napumzika kidogo, nakula supu. Kesho nakula supu kwa sababu si nimeshinda leo.
Ndio.
Yanga tulishinda tunakula supu kesho yake.
Ndio.
Tunakula supu kesho. Bwana kama anashinda kesho. Jumatatu nakuja hapa mimi chai namnunulia mimi. Chai namlipia bwana mdogo, wewe mke wangu.
Bwana mtazamaji, Hii ni Magomeni sokoni, mwamba kabisa ametoa ahadi Jumatatu mtu anakunywa chai kama tu klabu ya Simba anashinda kesho Tunisia.
Bili kwa mmantilia kabisa.
Ni mashabiki wa klabu ya Simba na Yanga, watani, washikaji, ndugu na jamaa na marafiki. Mimi ni Isike Fred the Eli Capitano kutoka hapa Magomeni sokoni. Hadi wakati mwingine, chao.